Siku moja mara baada ya maadhimisho ya kitaifa ya kupinga ukeketaji nchini Tanzania, mtandao wa kupinga ukeketaji kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa mapendekezo mbalimbali ili kusaidia swala zima la ukeketaji kuweza kumalizika nchini. Kati ya mapendekezo hayo ikiwemo ni kubadilishwa kwa sheria, ikiwemo sheria ya mtoto ya mwaka 2015 na kuongeza adhabu katika matukio haya ya ukeketaji.
Mtandao wa kupinga ukeketaji Tanzania tuna mapendekezo yafuatayo. Kwenye sheria, japo tumesema kwamba sheria zipo nzuri ikiwemo sheria ya kanuni ya adhabu pamoja na sheria ya mtoto, tunaomba serikali kutunga na kupitisha sheria ya kuzuia ukeketaji. Najua wengi wanaharakati wa haki za wanawake tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu sheria ya ukatili wa kijinsia nchini au sheria ya ukatili wa majumbani, ambayo ukeketaji pia ni umoja wa ukatili ambao uko kwenye aina ya ukatili wa kimwili, ambao tunatamani tuwe na sheria ya kupinga vitendo vya ukatili ikiwemo ukeketaji uweze kuhusishwa kwenye sheria. Kuwe na sheria kabisa inayozungumza masuala ya ukeketaji. Lakini kurekebisha sheria ya mtoto pamoja na kanuni ya adhabu ili kuongeza adhabu katika makosa ya ukeketaji katika kifungo na faini. Ni tendo la kusikitisha, lakini mtu anaambiwa unaweza ukalipa faini au kifungo. Lakini maboresho ya sheria yajumuishe kuweka makosa ya wazee wa mila na wazazi. Sheria yetu inamtaja tu ile ngariba ndo anakamatwa mara nyingi, lakini wale tunataka hadi wale wanaoshiriki kusherehekea hizo sherehe. Unajua kuna ile tunasema nani accomplice kwenye kosa kwamba kashiriki, si ndio? Mtu kaua huko, kamuua mkewe, kaja kujificha kwako, na wewe unahusishwa kwenye nini? Kwenye kosa. Kwa hiyo tunataka hata ukeketaji iweze kuwa hivyo. Wazazi wanachangia sana kulazimisha vitendo vya ukeketaji. Wazee wa mila ndio wanaotangaza misimu ya ukeketaji na kuendelea kushawishi jamii kwamba ukeketaji ndio kitu kinachotakiwa kufanywa na jamii kwa ujumla. Lakini mtandao tunapendekeza viongozi wa ngazi za juu katika nchi yetu kujitokeza waziwazi na kuunga jitihada zinazoendelea na kutokomeza ukeketaji. Jamani, ukienda Mara hadi waheshimiwa wabunge kule hawakusapoti. Wanasema sisi hatuwezi kuongelea maswala, ila hatuyapendi, lakini hatuwezi kufanyaje? Kuongea, kwa sababu wanaogopa watafanya nini? Watakosa kura. Kwa kama viongozi ambao ni influential hawezi kuongea kwenye hivi kupinga hivi vitendo, inakuwa ni ngumu kupiga hatua. Mtandao unashauri serikali kupitia wizara za sekta kutenga bajeti ya utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukeketaji wa mwaka 2021 hadi 2024. FGM strategy ambayo ilizinduliwa mwaka 2021. Kwa hiyo tunatamani serikali iweze kuweka bajeti stahiki ya kuweza kusimamia, hasa kwa mfano msimu wa ukeketaji mwaka jana Mara 2022 tulikuwa paka tunakosa na hela ya kuweza kujaza mafuta kwenye magari ya polisi kwenda kukamata wahusika. Kwa hiyo ni hali mbaya sana. Lakini mtandao unashauri serikali kutekeleza kwa vitendo mpango kazi wa kikanda wa nchi tano kuhusu ukeketaji unaovuka mipaka, masuala ya cross border. Tuna hiyo cross border declaration action plan. Mtu anakeketa yuko kule Mara ndani kule, akiona mnamsumbua sana anavuka anaenda kukeketea Kenya. Wakenya naye akiona Kenya anasumbuliwa anavuka anakuja kukeketea Tanzania. Kwa hiyo tukasema haya mambo yanakuwa nini magumu. Kwa hiyo tukawa na huo mpango kazi wa kudhibiti ukeketaji wa kuvuka mipaka. Lakini serikali pia kusimamia kamilifu sheria kuhakikisha watekelezaji wa vitendo vya ukeketaji wanakamatwa na kuwajibishwa kwa mjibu wa sheria za nchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania idumishe ushirikiano na taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo mtandao pamoja na mashirika rafiki ya kimataifa ili kwa pamoja tuweze kutokomeza ukeketaji na ukandamizaji kwa mtoto wa kike na wanawake. Jamii pia inapaswa kuungana na kukemea kwa nguvu vitendo vya ukeketaji na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ikiwemo kutoa taarifa na ushahidi ili kufanikisha vita dhidi ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Wadau waongeze juhudi katika kuzifikia jamii zinazotekeleza mila ya ukeketaji kwa elimu na kwa msaada wa moja kwa moja ili kutokomeza janga hili. Kama mnavyojua, kauli mbiu ya mwaka huu inasema wanaume na wavulana washiriki. Kwa tunatamani wanaume mlioko hapa, wanahabari, mtumie lungu lenu kama wanaume kuweza kupaza sauti kupinga vitendo vya ukeketaji.
Nikiripoti kutoka katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, mimi ni Lucy Samson, Nukta TV.
Nukta TV,